Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anapoendelea kuikashifu serikali anapoendeleza ziara yake katika kaunti za Nyanza. Leo amemsuta Rais William Ruto kwa madai ya ufisadi, hasa aliposema kuwa atahakikisha anadurusu kikamilifu makadirio ya bajeti, akisisitiza kuwa rais anapaswa kufahamu kuwa ufisadi umekita mizizi katika baadhi ya viongozi walio katika serikali yake.
If the president himself accepts there are cartels on the loose and that he promises to read by detail, line by line, the budget proposals, what does that tell you? The architects of all these are his own ministers. So his admission that corruption is rampant.
Serikali pia imekashifiwa kwa madai ya kupanga mikakati ya kuhujumu uhuru wa vyombo vya habari. Hii inajia baada ya waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kusema kampuni ya TikTok inahitajika kufuata sheria za Kenya, hasa usalama wa data.
Kwamba you have seen a deliberate effort at muzzling the free media in this country. That's the next thing. We are reading the Minister for Interior nataka kusema ati TikTok kwa mfano iko na security concerns. TikTok ni security gani? You also want to interfere with the social media, the only thing now standing.
Aidha, ameikosoa serikali kwa kuendelea kuongezea Wakenya ushuru mwingi, hasa ule wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu.
We even see the headline news is that trying to have a plan for raising 16 trillion by adding more taxes. First of all, they are beginning, the KRA people are saying now from the 19th of March, employer na remit 1.5% na kila mtu 1.5%. Yani ni mupende musipende kind of mentality.
Kando na hayo, amesisitiza kuwa Azimio iko imara na ingawaje kinara Raila Odinga anatazamiwa kuwa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa barani Afrika AU, akiongeza kuwa kusambaratika kwa Azimio itakuwa ni kama kuyadidimisha matumaini ya Wakenya.
Azimio is united. We are so focused, in fact, even more than ever before. But that does not mean kwamba Azimio itasambaratika. On the contrary, the people, we realize kusambaratika kwa Azimio will mean dashing the hopes and aspirations of Kenyans who want to see nothing but justice in their
Zablon Macharia, Undugu TV.